Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cino TV, hujambo na karibu katika mfululizo wa maudhui yanayopandishwa hapa Cino TV. Jina langu naitwa Elias Shedrack, nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazopandishwa hapa Cino TV. Ikiwa ligi kuu ya NBC Premier League imebakisha mzunguko mmoja tu, nikiwa namaanisha mzunguko wa 30 kuhitimisha, huku tukiwa tunamfahamu tayari bingwa wa ligi kuu ya msimu huu ni Young Africans ambaye kutangazwa na kutawazwa na kupatiwa kombe lake la msimu huu. Utata umeibuka kwa nyota na kiungo bora wa timu hii, hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki. Utata huu umeibuka kwani Stephane Aziz Ki hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe, huu ndio msimu wake wa mwisho kulingana na mkataba ambao alisaini alipojiunga Young Africans. Stephane Aziz Ki alisaini mkataba wa misimu miwili kuitumikia Young Africans. Sasa utata umeibuka kwa nyota huyu kutoka nchini Burkina Faso kwamba ataendelea kusalia kwenye miamba hii ya soka ya hapa Dar es Salaam ama ataondoka, huku kukiwa na story nyingi kwamba kuna uwezekano mkubwa akaondoka, na hili linachagizwa kwa kiasi kikubwa sana na uwezo mkubwa ambao Stephane Aziz Ki ameuonyesha msimu huu, kwani mpaka hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe ni kwamba Stephane Aziz Ki ndiye kinara wa ufungaji akiwa pamoja na Faisal Salum, wakiwa wote wamekwisha kupachika magoli 17 na Stephane Aziz Ki akiwa ametoa pasi za usaidizi wa magoli 6. Hivyo kwa takwimu hizi zinafanya timu nyingi za ndani na nje ya bara la Afrika kuvutiwa kupata saini na kupata huduma ya mchezaji huyu. Kwa mujibu wa mtoa taarifa nguli wa michezo hapa barani Afrika, Mickey Junior, alitoa taarifa siku ya jana kwamba klabu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco imetenga kiasi cha dola 700,000 sawa na bilioni 1.8 kwa ajili ya kunasa saini ya kiungo huyu wa klabu ya Yanga, huku hapo awali zilikuwepo taarifa kwamba kocha wa timu ya Mamelodi Sundowns Roland Mokwena naye anatamani kufanya kazi na Stephane Aziz Ki. Sasa utata umekuwa mwingi sana kwa sababu kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba Stephane Aziz Ki alisaini mkataba miaka miwili kuitumikia Yanga na huu ndo mwaka wa pili na wa mwisho kwenye mkataba wake. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, mashabiki nao wakitaka kujua kwamba Aziz Ki atabakia ama ataondoka baada ya msimu huu kutamatika. Hata hivyo, rais wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Engineer Hersi, kwenye sherehe za kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu, Engineer alisema kwamba watahakikisha kwamba kila mchezaji waliokuwa naye msimu huu watafanya kila linalowezekana aweze kubakia hapo. Itakumbukwa kwamba pazia la ligi kuu ya NBC linatarajiwa kufungwa rasmi siku ya kesho Jumanne kwa michezo yote 8 kuchezwa kwenye viwanja 8 tofauti saa 10 kamili jioni. Sasa hapo ndipo tutakapojua kwamba je, Stephane Aziz Ki ama Faisal ndio atakayechukua kiatu cha ufungaji. Na baada ya hapo Young Africans wanatarajiwa kucheza mchezo wa fainali wa kombe la CRDB Confederation Cup dhidi ya Azamfc katika uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, na hapo ndipo mwisho utakuwa mwisho wa ratiba ya mashindano ya Tff kwa msimu huu hapa. Na baada ya hapo sasa ndipo tutakapojua hatima ya Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga. Je, ataenda Mamelodi kama kocha wa Mamelodi alivyokuwa anamhitaji, ama ataenda AS FAR Rabat kujiunga na aliyekuwa kocha wake wa zamani Nasreddine Nabi, ama atasalia na kuwapa Young Africans furaha kama ambavyo wamewapa msimu huu na msimu uliopita? Hilo ni swala la kusubiri la kuona. Itakumbukwa kwamba Stephane Aziz Ki ndio mchezaji ambaye ametoa tuzo nyingi zaidi za mwezi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu akiwa amekwisha kutoa tuzo 3 za mwezi. Lakini pia Stephane Aziz Ki ametajwa kama mchezaji anayegombania tuzo ya mchezaji bora kule nchini kwao Burkina Faso. Sasa uwezo ambao Aziz Ki ameuonyesha msimu huu, tutarajie lolote linaweza likatokea. Jina langu naitwa Elias Shedrack na kushukuru sana kwa kutazama na kwa kuchagua Cino TV Online. Nikutakia wakati mwema, nikusihi tu subscribe, like, comment na kushare na chukua maoni yako. Uwe na wakati mwema na kwaheri.